Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na maswahaba wake. Jambo la kwanza kabisa, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama. Lakini pia na ninyi kama mmeamka salama ni jambo la kumshukuru Mungu, tuseme alhamdulillah. Na kwa sababu anayeshukuriwa pekee ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sisi tumekuwa na kawaida kila siku ya Jumapili, au nisimamie huko?
Hapo hapo.
Tumekuwa na kawaida kila siku ya Jumapili tunakutana na wazee wetu na watu mbalimbali ambao tumejaribu kupeana dawa. Kupeana dawa kwa maana ya dawa hizi za tiba. Maana dawa ziko aina mbili, watu wasielewe dawa tofauti. Kuna dawa ya kiimani kwa maana ya watu wanapeana maneno ya kiimani, ila sisi huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana dawa hizi, dawa za kiasili kwa ajili ya kujitibu maradhi yetu. Hiyo imekuwa ni kawaida yetu, na hasa hasa pia kujuliana hali katika dawa tulizozitumia zimetusaidiaje, na hasa katika makundi yale maalumu, tukitambua uwepo wa wazee wetu, mama zetu na wajane na watu wazima na mayatima. Kwa kuwa mimi Dr. Kagufa na timu yangu tumejielekeza sana kufanya matibabu hayo kwa asilimia kubwa sana, kuwasaidia wazee wetu, mama zetu kwa kiasi kikubwa, sababu tunatambua bila wao sisi tusingekuwepo. Lakini tukitambua kwamba haya ndio mafundisho hasa, kwanza ni amri ya Mwenyezi Mungu, lakini pia ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utambue mama wa mwenzako ndio mama yako, baba wa mwenzako ndio baba yako, na umthamini kwa kiasi kikubwa. Sasa sisi tumetembea na hilo kwa sababu tunaamini sisi leo tupo, kesho hatupo. Sasa yako maswali, kuna watu wengi hawaamini kwamba anajua akifa tu leo basi biashara imeishia hapo. Hapana. Yaani amini hivi, ukifa wewe lazima utaenda kuulizwa maswali na Mungu. Katika kila alichokuruzuku wewe ulikifanyiaje kazi kwa watu? Au alipokupa wewe kuwa kiongozi ilikuwa ndo sababu ya kunyanyasa watu? Na kutakuwa kuna ushahidi bayana. Si ajabu hata viungo vyako vitatoa ushahidi kwamba ni kweli huyu alikuwa ananyanyasa watu, huyu alikuwa na kiburi, huyu alikuwa hivi. Sasa mwisho wa siku wewe unakwenda kwenye gereza kubwa, na gereza hakuna gereza lingine, ni moto. Kwa kuna vitu vingine lazima uanze kuepana navyo hapa ukiwa chini ya jua. Kwa nini ukapate moto wakati wewe ulikuwa na uwezo wa kusaidia watu? Na kwa nini wewe ukapate moto wakati kile unachokisaidia wewe hukukitengeneza, bali Mungu ndiye aliyekiumba? Wewe umepewa tu sababu ya kukifikisha kwa mtu. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa kawaida yetu. Sasa nianze kwanza kuuliza, hivi mama zetu wale watu wazima mpo au hampo? Wale mnaipata matibabu bure mpo hampo? Hivi hizi dawa zinawasaidia haziwasaidii?
Hatungekuja.
Naam, Hamngekuja.
Hatungekuja.
Kwa hiyo zinawasaidia. Aha. Sawa sawa. Ninaamini na watu wengine tofauti na watu wazima bila shaka wapo. Jamani, si mpo? Wale wenye malika tu kama ya kwangu ya kawaida nafikiri mpo. Naam. Sasa mnasemaje labda kwa ujio wa Dr. Kagufa? Ninyi mmefurahika nao au vipi? Mmechukia ujio wa Dr. Kagufa? Mmefurahika nao? Na mnatamani nikienda nirudi tena? Kweli? Kumbe hamtamani hata nitoke.
Sheikh Saidi ndo aondoke.
Aha, Saidi ndo aondoke. Sasa kiondoka Saidi na mimi ndio jembe langu. Naam. Sasa jambo kubwa linalonifurahisha kabisa ni kuona kwamba matibabu ya Dr. Kagufa mnafurahika nayo, lakini pia mimi nachokiamini ninyi kujisikia nafuu ni kwa sababu moja. Ni kwa sababu moja. Kwanza moja, mna imani kwamba Dawa mnapozitumia anayetoa shifa ni Mwenyezi Mungu, si ndio? Na ndio maana mnapata unafuu. Kwa sababu ungekuwa unatumia dawa kwa kumwamini fulani, inawezekana ile shifa isingeweza kupatikana. Sasa tukienda na hiyo hali, tunapotumia dawa tumwamini Mungu, mimi naamini tutafanikiwa. Sasa tuanzie kwenye elimu hiyo, tuanzie hapo kwamba iko hivi. Tujifundishe sana, ikiwa ni dawa yoyote, ikiwa ni dawa ya kizungu, ikiwa ni dawa ya kiasili, unapoiweka mkononi ukiwa na maradhi, cha kufanya ni mambo yafuatayo. Mwambie Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Tena wakati huo akili yote umeegemeza kwake. Unasema hivi, Mwenyezi Mungu, mimi nina maradhi yananisumbua katika mwili, na inawezekana nachokiumwa mimi sikifahamu, ila Allah wewe unakijua. Ninatumia dawa hii, naomba Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yako dawa hii iniponye. Sasa sisi Waislamu huwa tuna maneno yetu ya kusema, hata kama unakunywa maji sawa, huwa tuna maneno tunayatanguliza, lakini pia hata Wakristo wana maneno yao wanayoyatanguliza. Kwa hiyo tupia dawa yako mdomoni, utangulize maneno hayo, sawa? Bismillahi, maana yake bismillahi, unaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sasa ndio yaseme maneno yako hayo ya kumwambia Mwenyezi Mungu akuponye maradhi ulionayo. Ukifanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu atakupa shifa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu anaona mja wangu ananiomba, na Mungu ashasema niombeni nitawapeni. Kwa hiyo Mungu ataona kwamba wewe mja wake hautegemei vidonge, bali unamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, tuwe tunafanya hivyo, si sawa? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tusipende kuamini kila maradhi ni ya kurogwa. Tusipende kuamini kila maradhi ni ya kurogwa. Ni kweli uchawi upo, tunajua kabisa uchawi upo, tena kwa kiasi kikubwa sana, lakini tusipende sana kuamini kila kitu umerogwa. Kwa nini tunasema hivyo? Kuna watu wengine katika sisi wataalamu pia, kuna watu wengine wasiyemhofu Mungu. Kuna watu wasiyemhofu Mungu, anataka pate fedha kwa kupitia wewe, anataka pate sifa kupitia wewe, anasema wewe umerogwa na umerogwa na fulani. Wakati mwingine unauma malaria, kwa hiyo anakuchonganisha wewe na jirani yako, wewe na mpangaji mwenzako, wewe na ndugu yako. Kumbe wakati mwingine ni malaria, na wewe utaamini kwa sababu mwili wako una maumivu makali. Utatoa fedha, lakini atakutibu na ule ugonjwa usipone, kwa sababu mnatibu kitu ambacho sio. Jamani, ni kweli sio kweli? Hilo lazima lieleweke, ili uweze kuamini kama kweli huu ni uchawi. Maanake kuna prosesi nyingi za kupita. Maanake umeenda hospitali kwanza, umepimwa mara moja mara mbili, imeonekana maradhi yale hakuna. Wamekupeleka kwenye skana, wanaona maradhi yale hakuna. Hapo ndipo unaweza ukaanza kufikiria kwamba kuna shida fulani. Kwa mfano, leo nataka nitoe elimu ndogo sana. Watu wengi leo duniani wanasumbuliwa na maradhi yafuatayo. Miguu inawaka moto, lakini ana ganzi nyingi, ana presha, ana kisukari. Tukisema presha, maana yake tunaita tansio. Watu wengine ana hemoroide, ana prostate. Hemoroide ni ule ugonjwa tunasema bawasiri, vile vinyama vinaota sehemu ile asili. Lakini prostate ni ugonjwa wa tezi dume. Watu wana maradhi ya namna hiyo duniani kote. Tumbo anasumbuka, wengine tumbo limejaa kwa sababu fua imevimba. Maana yake fua ni maini yamevimba. Wengine mapafu yalishaharibika. Sasa ukiwa na maradhi haya utaamini kwamba umerogwa, kumbe ilitakiwa kwanza ukapime hospitali upate majibu haya. Lakini kwa nini tunapata magonjwa haya? Hapa nataka nifundishe hili somo, alafu ikiwezekana na wewe ufikishie mwenzako.
Kwanza moja, tumeendekeza kula vitu vitamu sana, vitu vyenye sukari. Sukari ni mbaya kwenye mwili wa mwanadamu. Sukari ni mbaya sana, tuepukane na sukari. Wenzetu China, India na maeneo mengine, mataifa yale makubwa wame advance, wameshapiga hatua. Badala ya kutumia sukari, basi anapenda atumie asali. Ndio maana ukienda Warabuni asali na bei, atataka ule uji aweke asali, sio sukari hii. Sukari ni mbaya sana. Kwa hiyo ni lazima tujifundishe kujua kwamba sukari ni mbaya, inaleta madhara katika mwili wa mwanadamu, inaweza ikakusababishia vitu vingi na kupata ugonjwa wa kisukari, kwa sababu kongosho ikileta shida, ikifeli, ikiziba ile kongosho, maanake damu yako itaanza kutengeneza sukari nyingi, na sukari ni hatari kubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, ulaji wetu tumekuwa hatujiangalii, tunakula kiholela. Kwa mfano, hebu mpe ziwa. Kwa mfano, wewe unapokuwa umemenya embe zako au matunda, badala ya kufunika vizuri au kayamenya ukala kwa wakati huo, kwanza uyaoshe alafu yamenye, alafu yale kwa wakati huo. Wewe unaweza ukamenya ukaweka hapo ukaanza kuzunguka kwanza, kumbe kuna bakteria wataingia pale. Wakiingia wale bakteria, wale wadudu wasionekana katika macho ya kawaida, utakapokula yale matunda watakuletea magonjwa ambayo huyajui, na madaktari watapima, wataona huyu ana bakteria, lakini inawezekana wakashindwa kuelewa ni bakteria wa namna gani, kwa sababu wadudu wanaotembea ni wengi sana tusiowaona. Hata matibabu yake ikawa ni kazi kubwa, ukapata ugonjwa wa ini, ugonjwa wa mapafu, na wakati mwingine kupata magonjwa makubwa sana. Hata wakati mwingine wakawa wanakata utumbo. Sasa kuna wadudu wengine wanaenda kung'ang'ania kwenye utumbo ule mwembamba au utumbo mpana. Sasa wameng'ang'ania pale, watakata hapa, lakini kwa sehemu zingine kaling'ang'ania hajakaona. Mwisho wa siku tena matatizo, unakwenda hospitali wanakata. Mwisho wa siku unakufa. Kwa hiyo lazima tujitahadhari kwenye ulaji wa vyakula. Tule vyakula kwa wakati. Unapomenya matunda yako, basi yale kwa wakati huo. Lakini pia tujitahidi sana. Sisi hasa upande wa ukanda wa Afrika tuna ule mtindo wa kusalimiana. Bwana, habari za asubuhi, mnapeana mikono. Ni jambo jema sana. Lakini yule uliyepeana naye mkono inawezekana si mstaarabu, hajui kuilinda afya yake. Ametoka wakati mwingine haja ndogo au haja kubwa, ametumia karatasi. Sawa sawa, katumia karatasi. Wako watu wana mtindo wa namna hiyo, anatumia karatasi, yani anaendana na mambo ya kizungu, hataki maji. Sasa wakati ule anajisaidia pale, kuna bakteria ambao walionasa katika mikono. Anafika, mnasalimiana, unapokea ule mkono, na wewe baadaye, kwa sababu haujanawa, hatuna zile kawaida za kunawa nawa kama wakati ule wa corona. Tuliona ni kazi sana lakini tutengenezea mazingira ya afya. Sasa ule mkono wako wewe unachukua kitu unakula, unaingiza bakteria. Au tuna mtindo sana, na hii ni kawaida ya mwanadamu kujishika mdomoni, unafanya hivi, baadaye kaulimi unalamba. Kumbe ulivyolamba umelamba bakteria. Sasa lazima tuwe na makini sana kwenye hili swala la afya. Lakini jambo jingine ni kuingia kwenye vyoo vya watu wengi. Wewe unapoingia kwenye choo ambacho kinatumika na watu wengi, hakikisha unamwaga maji. Pale ndio kunapatikana maradhi ya wadudu waitwao UTI. Unapata ugonjwa wa UTI. Mwaga maji kwa wingi ili na wewe ufanye huduma zako. Kisha jisafishe na utumie sabuni. Kwa sababu pia mwili wa mwanadamu, wewe mwenyewe afya yako, vinavyotoka tumboni ni vitu vichafu pia. Ulichokiingiza ni kitu kisafi, lakini kitakachotoka ni kitu kichafu. Sio tena rafiki yako yule. Sawa? Kwa hiyo tumia kwa kunawa maji ya sabuni. Lakini vinginevyo utakapokwenda kwenye kile choo ukaacha kumwaga maji, maana yake pale utaondoka na bakteria ambao atakuletea magonjwa ya UTI, typhoid hiyo ambao utapata magonjwa ya typhoid, na wengine kupata magonjwa ya fungus.
Ambayo fungus ile kianzia tumboni ni hatari kubwa sana. Hiyo hiyo amiba imesababisha watu wengi wakina mama kupoteza siku zao. Siku zinatatanisha. Leo ameingia tarehe 4, siku nyingine ataingia sijui tarehe ngapi, alafu alikuwa akiingia siku 3, mara zinakuwa siku 7, mara zinakuwa siku 14, yani anakuwa haeleweki. Na mwisho wa siku anapoteza uzazi. Au mwisho wa siku anapata uvimbe katika mfuko wa uzazi. Kwa hiyo ndio maana utaona wengi leo kupitia haya magonjwa madogo madogo haya tunayojua ni madogo madogo, wengi akifika hospitali ni mjamzito, anakuwa hana hata uwezo wa kusukuma mtoto kwa sababu ushirikiano wa viungo haupo. Daktari anatazama saa, huyu sio kujifungua leo wala kesho kutwa, mkasi. Sasa wanapofanyia operation mama zetu mara nyingi sana, mimi siamini kama tuwatengeneza uzima wao, ila bali tuwatengeneza vilema wengi. Operation sio kitu sahihi sana. Operation sio matibabu sahihi, kwa sababu unamtia ulema, na daktari hafanyi vile kwa makusudi, la, anataka kuokoa wewe na mtoto, lakini baada ya kukuokoa tayari wewe kuna kitu ambacho kimepungua, kwa sababu mwanadamu sio special kwa ajili ya kukatwa tumbo. Hapana. Sawa? Sasa ni lazima tujilinde sana na hivi vitu ambavyo tunaona ni magonjwa madogo madogo. Tena leo kuna mtu anaweza kajinasibu sana. Sasa, mimi bwana nina UTI bwana. Yaani mimi nishakomaa kabisa. Ya unafikiria ni jambo dogo sana, lakini ni jambo kubwa linaweza kusababisha kuhatarisha maisha yako. Utapata vidonda vya tumbo, unaweza ukapata pressure, unaweza ukapata fangasi, unaweza ukapata uvimbe wowote tumboni. Na ndio maana ukienda sehemu za Warabuni, nchi za wenzetu, ukipimwa wewe unakutwa na UTI, kwanza hata wewe mwenyeji wako kwanza anarudi nyuma. Huyu jamaa ana vitu gani? Utaanza kuona hata madaktari kwanza wanaanza kukuogopa. Wanaanza kujiuliza, huyu mwanadamu anatembea na hivi vitu ni vitu gani? Tena walikupokea wakiwa hawajavaa zile gloves, yale mamipira. Utaanza kuona sasa hata kukushika wanaanza kuvaa yale mamipira. Maana wanakuona ni mtu wa ajabu kabisa. Na ndio maana wenzetu wale wataalamu, hasa wale wenzetu wale wanasayansi, wanasema ukikutwa na typhoid, amiba, UTI hiyo, maana yake moja kwa moja wanajua huyu mtu kala vitu vichafu. Sawa? Wanasema umekula vitu vichafu. Kuna kipindi wewe unaenda umevaa suti vizuri, sawa? Unaenda kwa daktari, hata hapa kwa kwetu, anakupima na kuona una UTI na typhoid. Kwanza anakutazama afu kanaanza kucheka. Sasa unaona kanacheka sana. Sasa unamuuliza bwana, vipi mbona unacheka? Sasa nimekumbuka bwana, kuna jamaa yangu mmoja kuna kitu kaniambia asubuhi, ndio nilikuwa ndio nacheka. Kumbe anakucheka wewe kwamba huyu mtu ana typhoid amejaa tumboni ma UTI. Maana yake inaonekana huyu alikula uchafu sana. Umeona hiyo? Ndio anacheka hivyo. Kwa sababu haipatikani katika njia zingine isipokuwa ni kula vitu kiholela. Kitu kingine, vyakula vya baridi. Sura hata mimi ni mpenzi wa ugali wa rowe sana sana. Na ni ugali mzuri kweli kweli, tunaupenda. Alafu Kongo kule kuna ugali ule unawekwa kwenye vinini. Unaitwa nini? Vikwanga. Ule ugali wa vikwanga. Ugali mzuri sana. Tunapenda kachumbari, safi kabisa. Lakini hivi vitu lazima uwe makini sana. Kama ni ugali wako wa rowe, hebu pitisha kwanza kwenye moto, wale bakteria walioko pale juu waungue kwanza, si ndio? Alafu kuangua ule ugali wako, ule kilichoko ndani. Na kachumbari, uhakikishe kachumbari umeosha kwanza nyanya zako. Ila tunashauriwa kachumbari nzuri ni ile ambayo imepita kwenye moto, ili kusudi tusiwe na maambukizi haya ambayo yanatuletea hatari kubwa, ambayo leo wazee wetu wengi wengi ukiona anatembea ameinama hivi ni mshipa au hayo magonjwa ma UTI hayo. Lakini watu wanashindwa kuelewa uzee ni kitu kingine na magonjwa ni kitu kingine. Sasa leo kwa sababu hatutaki kuwathamini wazee wetu, sasa huyu ameshakuwa mzee bwana. Hapana. Uzee ni umri na ugonjwa ni kitu kingine. Kuna mama yangu mmoja juzi, wallahi wabillahi, ilikuwa juzi, anatokea Kitega yule mama. Akikwambia miaka alionayo, afu kimwangalia nguvu alionayo, akikuonyesha watoto alionao, mimi nilikuwa nashangaa sana.
Hata binti wake sijui anasema sijui ni wa sita, alikuwa hapa jana. Kimwangalia yule dada ashakuwa ni mtu mzima, lakini mama yake afya iko vizuri kabisa kiasi kwamba bado anaweza kampata baba na wakaendelea na maisha mengine. Kwa sababu ya nini? Kailinda afya yake vizuri sana. Mimi nikamuuliza, nimhoji sana, kwa nini mama inaonekana wewe afya yako uko strong, yani uko imara kabisa, na ukiwa hata na binti yako kama mnatembea hivi, inawezekana baba akakuchagua wewe akakupenda wewe kuliko hata binti yako. Akasema mimi nailinda afya yangu sana. Kwanza napenda kupima sana, kujua mwili wangu una maradhi gani, lakini pia napenda kutumia dawa asili sana. Sipendi uchafu uwepo ndani ya tumbo. Na ni kweli, unapochakula chakula leo kikakaa tumboni siku 3 4 haujaenda chooni, maana yake wewe una matatizo na utapata magonjwa mengine, kwa sababu kile kilishasagwa kile chakula kinatakiwa kitoke kiingie chakula kingine, bado kipo tumboni, lazima kilete wadudu, kwa sababu tumbo lina joto kali sana. Kwa hiyo kutatengeneza wadudu wengine ambao watakuletea athari. Na ndio maana leo ndugu zangu, mimi siwaficheni, haya magonjwa madogo madogo ndio yameathiri kwa kiasi kikubwa. Leo utaona vijana wengi, mama zangu, siwaficheni, vijana wengi ambao leo watoto wetu tunatamani kuwapa miji ili watutunze baadaye. Anaogopa kuoa sababu hana nguvu za kiume, anaogopa kabisa. Yaani mpaka ukimdadisi sana, mwanangu vipi? Ukitengeneza urafiki naye anakuambia baba, mimi hali yangu sio nzuri, hata kama nataka kunipa mke. Unabaki unashangaa. Wakina mama wengi pia wamepoteza hamu ya tendo la ndoa, ni kwa sababu ya kulimbikiza magonjwa ndani ya matumbo yetu. Tunapata UTI, typhoid, amiba, ni vitu hatari kabisa, vitakusababisha wewe kuwa na upungufu wa namna hiyo. Lazima. Na vyakula vingi tunavyopenda kula ni vyakula vya mafuta, pia navyo vinachangia kwa kiasi kikubwa. Lazima mgongo utauma, yaani humu mafuta humu yamejaa hivi, kwa sababu leo sisi Waafrika dagaa kidogo mafuta chupa nzima, dumu la hivi, ma vitunguu sijui manyanya, anakuambia debe nzima na mafuta. Sasa vyote vile vinaishia tumboni, havitoki kwa wakati huo. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza mafuta mengine mengi sana. Sasa mwisho wa siku ile mishipa ile ambayo inafanya kazi inagandamizwa na mafuta, na mwisho wa siku unaanza kuwa mgonjwa, kwa sababu tumbo halitaki liweke vitu vichafu ndani ya tumbo. Sawa sawa. Kwa hiyo ni lazima kuwe na upungufu wa namna hiyo. Leo mama zangu wengi sana ukikaa nao ukizungumza nao, na unajua mama zetu kiukweli ni wasiri sana, Mungu amewabariki sana. Au anaweza kaishi na mume wake takriban miaka 5, wala mume wake hajawahi kujua tatizo la mke wake ya tatizo gani. Kumbe yeye mama huwa anatimiza tu haki ya mume wake, anatimiza ile haki, lakini hajawahi kujisikia hata siku hii, na wala hajawahi kumwambia mume wake, na wala mume hajui. Sawa, lakini atashiriki kama kawaida, lakini ameshapoteza hamu ya tendo la ndoa kwa sababu ya matatizo ya namna hii ya kuingiza vitu vingi ndani ya tumbo letu. Sasa tujifundishe. Leo nitatoa somo la dawa, namna gani wewe haitakiwi sasa, yani huu una uflash mwili wako, si ndio? Jamani, si sawa? Ili kusudi wewe ukila chakula siku mbili tatu ukiona bado kiko tumboni, si ndio? Ukakitoe. Yani mwili wako uflash. Lakini baada ya hilo sasa nitawafundisha kitu kingine ambacho kimetuumiza sana sisi wanadamu, kitu kinachoitwa uric acid, sumu zinazotokana na vyakula. Hilo tutaenda tukafundisha kule namna gani leo imewaletea watu sukari, pressure na watu wengi leo wameparalyze. Huko tutafundisha. Sasa kwenye hili nizungumzie kwanza dawa ambayo wewe ili ukajitibu. Hiyo dawa itakutibu kuondoa minyoo tumboni, minyoo. Unajua mwanadamu ana minyoo kwa sababu ya nini? Kile chakula unachokula kinaenda kukaa mle tumboni, kinaleta wadudu, unapata minyoo. Mwisho wa siku unaweza ukaenda kuchuchumaa hivi, unaanza kushangaa minyoo inatoka. Jamani, si wapo watu wa namna hiyo? Sasa unaanza kujiuliza mpaka minyoo imetoka, maana yake tumboni iko hivi. Sasa ile minyoo ni hatari. Sasa hii dawa itatibu minyoo, itakusaidia kutibu UTI, lakini pia itakusaidia kutibu typhoid na amiba.
Hii dawa naomba uiandike sana, na naomba muifikishe kwa watu wengi. Dawa hii tunaitoa bure kwa mapenzi ya Allah. Mimi naamini hakuna mwanadamu atakayetulipa isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kama ingekuwa ni wanadamu kunilipa au kutulipa, nimeshafanya kazi na wengi sana. Tunachokiambulia wakati mwingine ni kukamatwa, na wakati mwingine kukamatwa tena maaskari, si ndio? Lakini baadaye na wenyewe wanatuonea huruma, wanasema hawa hawana makosa, wanatuachia. Sasa andika dawa hiyo. Dawa hii itakusaidieni sana wewe pamoja na watoto. Kuna dawa moja inaitwa, kwa maeneo ya Burundi na Kongo, kuna mti unaitwa mkasia. Mnaufahamu? Mkasia mnaujua? Lakini sehemu za Kigoma wanaita msonobari. Una tumajani tudogo, huwa unatoa tumaua twa njano. Mmeuelewa? Msonobari, chukua mizizi yake. Alafu nenda kachukue mizizi ya papai. Ni vizuri upate mizizi ya papai dume. Jamani, papai dume tunalijua? Haya. Tengeneza hivyo vitu, maanake twanga pamoja. Nenda kanunue nanasi, nanasi. Nanasi si tunaijua? Yaani mimi nawapeni dawa ambayo hata sasa hivi ukienda unaitengeneza. Na hasa wazee wangu, naomba hii dawa muitumie sana wakati ambao nitakuwa nimeondoka, kwa sababu ni dawa itawasaidia sana. Nanasi. Ile nanasi kama hauna ile blender ya kusaga, twanga twanga ile nanasi. Changanya mle kwenye ile dawa. Kanunue karanga mbichi, karanga. Jamani, karanga tunazijua? Nunua karanga mbichi, usizikaange. Twanga twanga pamoja. Ni vitu vingapi hivi? Vinne. Jamani, hapa kuna mtu anataka kupita na pikipiki, pisheni kidogo. Ni vitu vinne. Sasa ni nani anaweza kanitajia hivi vitu nilivyovitaja ili nione kama tunaenda pamoja? Haya, nani wa kwanza?
Mti wa kasia, papai dume mizizi yake, nanasi na karanga mbichi.
Ehe. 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 Aha. Sawa sawa. Kwa hiyo ikiwa mizizi ya kasia, tuchukue mfano umepata mizizi ya nusu kilo. Mizizi ya mkasia, eh? Alafu ukaenda ukachukua mizizi ya papai nusu kilo, tumeshakuwa na kilo moja. Nanasi itakuwa na uzito labda wa nusu kilo, tumeshapata kilo moja na nusu. Sawa? Alafu tupate karanga nusu kilo, tumeshakuwa na kilo ngapi? Kilo mbili, eh? Kilo mbili tumechukulia mfano. Sasa kilo mbili maana yake unaweza ukatengeneza lita 4 za maji. Yaani ile juisi ya lita 4. Jamaa tunaelewana?
Naam.
Ehe. Ile juisi ya lita 4 maana yake inatakiwa dawa uipike kabisa iive, itabadilika, na inaweza ikabaki lita 3.5. Mzee wangu umetengeneza dawa kubwa sana. Umetengeneza dawa kubwa sana. Nani kijana, hebu msaidie huyu kijana. Basi kuna mwingine hapa. Unaweza ukatengeneza dawa kubwa sana. Jamani, tuko pamoja? Sasa faida ya hii dawa. Sikilizeni magonjwa yanayotibu. Na naomba Watanzania wote na wasiokuwa Watanzania wote duniani waitumie dawa hii. Watakaomuombea dua Dr. Kagufa na timu yake watamuombea. Ni dawa ambayo leo ukitumia hiyo dawa ukaenda hospitali kwa magonjwa yale waliokupima hospitali na umetumia dawa za hospitali, siku ukienda watakushangaa umetumia dawa ya namna gani, watakuuliza. Na najua kwenye hii clip nikirusha mtandaoni, wale waganga feki wale watawauzia watu hiyo dawa. Sasa na mimi namuomba Mungu wakifanyia biashara isifanye kazi, ila wakiwapa watu bure ikafanye kazi. Wallahi wabillahi, kama Allah kwa mapenzi yake, najua kilio changu anakisikia. Nimeitoa hii dawa bure, watu wakafanyaje? Ukampe mtu bure, sio kumuuzia. Na nimelenga kwa ajili ya watu wazima, ikawasaidia wazee wetu. Sasa mganga yule feki atakwenda kuiandaa, mimi na dawa ya kutibu typhoid na dawa ya kutibu UTI, leta 50,000.